Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Samuel.
Samueli. Jina kubwa pia hiyo Samueli. Wewe ni Mkristo au ni Muislamu Samueli?
Mkristo.
Mkristo. Je, ungekuwa na swali ungependa kuuliza kwa Waislamu au ungependa kujiunga kuwa Muislamu?
Not ready.
Eh?
Siko ready.
Uko ready kuwa Muislamu?
Eh.
Je, una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Ah.
Ala, una swali ya kuwauliza Waislamu? Na wewe ni Mkristo? Unaendanga kanisani?
Eh.
Eh?
Eh.
Oh, asante. Unashiriki kanisa gani?
Redeemed.
Redeemed Gospel.
Waliredeem eh?
Ya nani bishop wenu?
Kitonga.
Hata Kitonga.
Oh, Gitonga. Okay. Kuna nabii katika manabii wa Mungu alienda Redeemed Gospel?
Nabii hata moja, kama ni Musa, kama ni Daudi, kama ni Suleimani.
Ah. Ah.
Hawakuenda. So hii ni yako, ulikaa chini mkatengeneza mkasema ufuate hiyo, lakini hakuna nabii aliyefuata katika manabii.
Ah, hakuna unabii alienda.
Oh. So na wewe unaenda huko kanisani. Sikiza hatari kwanza ya kwenda huko, pole lakini 11:17 wa Korinto wa kwanza. Pole lakini kama unaenda huko,
11 17 Wakorinto ni wa kwanza inasema
hebu muonyeshe ndio aone. Maana kijana mdogo lakini kapotezewa kule, lakini ndio hivyo, muda wako usiishe hivyo. Angalia na macho yako hapo 11:17.
hii ni kitabu cha Wakorinto 11:17.
17.
Lakini katika kuagiza haya
Sikiza, anasema lakini katika kuagiza haya kwanza hamsifiwi, hakuna sifa mnapewa.
si wasifu
Kwa nini?
ya kwamba munakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Bali so kuna watu wanaenda kukusanyika, lakini mkutano wao ni mkutano wa hasara.
Sara.
Hii mkutano wa hasara inapatikana wapi? Teremka.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu
Kumbe huu mkutano wa hasara unapatikana wapi?
kanisani.
Kanisani.
Na wewe unaenda wapi?
Wewe unaenda hapo hapo
Kanisani.
Kuchukua nini?
hasara.
Ala, unafaa kulia. Hii si mambo ya kucheka, ni ya kulia, kwa sababu mahali unapoenda unachukua hasara ni mahali ya kulia, kwa sababu kutafika siku ya kusiaga meno.
Unafaa kulia baba.
Huwezi enda sehemu unachukua hasara, unafaa kwenda sehemu unapata faida. Faida ni kupata maneno ya Mwenyezi Mungu na njia iliyonyooka, yaani ufuate njia ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia wanadamu wote wawe katika hiyo njia, ambayo hiyo njia sio nyingine. Hii njia Mwenyezi Mungu anaizungumzia katika Qur'ani 6:26. Sikiza habari.
6:26 ndiyo hii inasema,
Sikiza hizo habari.
na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
yaani unaambiwa Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, haina kona kona, hapana. Ni njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Na unaenda msikitini, hii msikiti ni ya nani? 72:18 Qur'an.
18 inasema
Sikiza, hii msikiti ambao watu wanaenda ni ya nani? Sio kupata hasara, hapana. Ni ya nani hii msikiti ambao watu wanaenda huko kufanya ibada? Angalia uone na macho yako. 18.
72:18, na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika unasikia, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. So wakati unaenda msikitini, unaenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, ndio unaenda kumwabudu aliyekuumba wewe na aliyeumba wa kabla yako. Pata vizuri?
Mm.
Sasa wewe kila wakati unakimbia pale Redeem, lakini wapi?
Unaokota hasara unapeleka nyumbani.
Na sio vizuri kuokota hasara, inafaa uende upate faida, na mahali ya kupata faida unaambiwa ukuwe Muislamu, lakini kwa hiari yako, hakuna kulazimisha mtu kuwa Muislamu.
Ai.
Na nielewa?
Mm.
Nyinyi kanisani mnafunzwa Mungu ni wangapi?
Moja.
Mungu ni mmoja. So huyo Mungu ako na mtoto?
Ah.
Oh, so Redeemed wanaamini wa Kristo kuwa Mungu hana mtoto.
Mnaamini hivyo?
Ama we tu unasikianga kanisani lakini hujaienda.
Naenda.
Na ukienda huwa mnafunzwa ama ni kuimba tu?
Mafunzo lazima.
Kwa mfano, hebu nipe mafunzo mawili hivi mnafunzwa
Ambaye Yesu alifunza.
kanisani, huwa mnafunzwa nini haswa?
Sasa si unafunza Masomo ya Biblia penye tuseme for example about 10 Commandments.
Kwa mfano mnafunzwa kuhusu 10 Commandment ambao mnafunzwa kuhusu aje yani hizo 10 Commandment.
Sasa nimesema for example, si ni hizi 10 Commandments.
Kwani kila siku mnafunza 10 Commandments?
Unaambiwa nasema example, sijasema kila siku.
Oh.
Oh.
Si ile unafunzwa, unakuja unaambiwa first commandment it says what, what and what. Na sasa unafaa kufanya hivi na hivi, usivunje hii sheria. Sasa si unaona vitu kama hizo?
Hizo ndio huwa mnafunzwa.
Vitu kama hizo. Hiyo ilikuwa example sasa.
Oh, so watu wakienda pale kanisani wanafunzwa 10 Commandments ni hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu ukimaliza mtu anaamka anaenda ama inakuwaje?
Hapana.
Baada ya mafunzo.
Baada ya mafunzo si kuna kuomba.
Oh, unaomba namna gani sasa?
Si venye mtu unaomba tu. Si maombi moja eti sasa si kuna wakati inafika mnaimba, after kuimba wimbo wa maombi, sasa mnaomba. Kila mtu anaingia kwa maombi sasa kibinafsi.
So huwa Oh, so huwa mnaimba nyimbo.
Nyimbo ni lazima kawaida.
We.
Kumbe nyimbo ni kawaida.
Lakini Biblia watu ambao inasema waimbe ni watu ambao tofauti sana.
Watu wengine tofauti.
23:17 kitabu cha 23:16 kitabu cha Isaya 16.
23. Mambo ni ya Isaia.
Kumbe mnapiga nyimbo mle. Nyimbo pia zina hatari zake na athari kubwa sana. Hivi utatofautishaje nyimbo ya kanisa na ya mtu kama hivi unaona akina sijui Diamond nani wanaimba, tofauti ni gani? Kwa sababu kuna ule mmoja sijui alikuwa anaitwa sijui Rose nani anasema sio huyo sijui mngani anasema nitampiga shetani mateke. Sasa shetani utamuona wapi kwanza upige mateke? Na hiyo pia huwa mnaimba huko.
Sasa nyimbo ya kupiga shetani mateke hii imeimba na mtu binafsi.
Na hii ingine hii mnaimba kwa
Unajua kuna zile nyimbo za mtu anaimba auze wimbo YouTube.
Mnaimbanga gani?
Oh.
Na kuna ile wimbo yenye iko na maana, yenye unafaa kuimba,
Sasa hii iko na maana, hii iko na maana. Nani aliimba hii iko na maana?
ni watu tu.
Na shetani aliimba.
Ni watu tu. So ni mtu anakaa chini anajitungia yake ndio analeta, nyinyi mnafuata mkiwa kama kanisa. Sio ati ni Biblia ndio ilisema hii wimbo ndio itumike, ni nyinyi tu mnajitungia.
Kwani nikuulize swali, kwa Biblia kuna mahali pameandikwa wimbo?
Sijaona mahali inasema muende mkaimbe wa Kristo muimbe, sijaona. Kwa sababu watu walioambiwa waimbe ni hawa.
Hata dombolo ya Yesu.
Sikiza, wanaitwaje? 23:16.
Angalia kitabu cha Isaia, angalia 23:16 inasema hivi: toa kinubi,
Muonyeshe. Angalia watu walikuwa wanaimba sana ni kina nani? Naam. Toa kinubi. Angalia watu wanapewa instruction ya kuimba, wanaambiwa watoe kinubi. Ehe.
tembea mjini,
Tena wanaambiwa watembee katika mji.
ewe kahaba uliyesahuliwa, piga vizuri, imba nyimbo nyingi, upate kukumbukwa tena.
Ewe kahaba. Ehe. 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 Unasikia? So wale wanaambiwa waimbe nyimbo ndio wakumbukwe. Tunaambiwa ni kina nani?
Kahaba, makahaba.
Mkaba.
Na wewe ukiimba utakuwa
Sasa hawa ndio tunaona wanapewa ruksa ya kuimba, tena wanaambiwa waende mjini, tena waimbe nyimbo nzuri wapate kukumbukwa, kwa sababu wamesaulika, tena wametajwa kahaba.
kwa sababu wamesahaulika.
Sasa wewe ukijiingiza kuimba sasa tunashangaa. Alafu Mungu kakataza hizi nyimbo 5:23 kitabu cha Amosi.
Angalia.
Sasa nashangaa, ndio nikakuuliza hii wimbo ambao nyinyi mna uhakika hii ndio inatakana, ilitoka wapi? Chanzo chake ni wapi ndio mpate kuifuata? Sikiza vizuri, 5:23 kitabu cha Amosi.
Hii mambo ni ya Amosi. Angalia hapa. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Ala, Mungu wakati ameona hawa watu wameanza kuimba sana, anasema hiyo nyimbo ni kele.
Kelele.
So wakati unaimba unampigia Mungu kele.
Kelele.
Malizia.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikiza sauti za vinanda vyenu.
Na malizia.
Lakini hukumu na iteremke kama maji, na haki kama maji makuu.
Mungu anasema muondoe kelele. Tena Mungu anasema hiyo kelele ya nyimbo zenu. Tena yeye Mungu anasema mkiondoa hiyo kelele ya nyimbo zenu, tena anateremsha hukumu kama maji na haki inateremka.
Na haki.
Kwa sababu nyinyi mmefanya kitu inaitwa innovation, kuleta kitu ambacho hakiko. Tena hata za hekalu zitakuwa ni kilio. Ukiimba hekaluni hizo nyimbo zitakuwa ni kilio. 8:3 kitabu cha Amosi.
8:3 mambo ni ya Amosi inasema. Angalia hapo babu.
Angalia na macho yako.
Unaona pale pale.
Sitaki uangalie kando. Nataka uone na macho yako tena meupe.
Tena angalia hapa. Amosi 8:3.
8:3. Msomee pole pole ajue.
Tena nyimbo za hekaluni
Sikiza, nyimbo za hekaluni, mahali Mungu anaenda kuabudiwa na wewe umepeleka nyimbo hiyo sehemu. Mungu anasemaje?
zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Mungu anasema wale wanaimba katika hekaluni watakuwa ni kilio siku hiyo ya mwisho. Malizia.
Inaendelea kusema mzigo itakuwa mingi kila mahali, wataitupa wakinyamaza kimya.
Unasikia watu watanyamaza kimya, hakuna mambo ya kuimba. Anasema hizo nyimbo za hekalu zitakuwa ni vilio siku hiyo. So wewe ukisema watu wa kuimbiwa ni governor. Unaona governor akija unaweza imbia nyimbo mbili tatu, akija kansela nyimbo mbili tatu, lakini sio mambo ya kumuimbia Mungu.
Nayo swali yangu nyingine ni nayo kumsifu, unamsifu kupitia njia gani?
Kumsifu Mungu ni ile unasema alhamdulillah, hiyo umemsifu Mungu kwa sababu umemtukuza Mwenyezi Mungu, unamshukuru Mungu. Lakini kumwabudu Mungu, Yesu anasema ibada unamwabudu Mungu vipi? 4:10 kitabu cha Mathayo, sio mambo ya nyimbo.
Mambo ni ya Mathayo 4:10 inasema.
Yesu asasema namna ya kumwabudu Mungu, sio mambo ya nyimbo. Hebu angalia Yesu anasemaje, watu waabudu Mungu namna gani?
Mathayo 4 aya ya 10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini? Yesu hajasema uimbe nyimbo. Yesu anasema imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Peke.
So ibada ni kupeleka uso chini, sio nyimbo. Sio nyimbo, sio kwenda ati wewe unatikisa ati kiuno hivi ati umeabudu Mungu. Hapana. Hapana.
Acha niwaulize swali.
Lete hiyo swali.
Unamaanisha huko kwa msikiti hamjawahi imba wimbo mmoja?
Imba. Ai.
Yaani kwa msikiti ukionekana unaimba nyimbo utakula bakora.
Viboko viboko
Kwa sababu wewe umeleta kitu ambacho hakuna, na Uislamu hakuna vitu ya kichwa. Kwa msikiti tunafanya hivi 22 77.
7.
Yaani wewe kwa msikiti ukuje ulete ndomboro pale.
22:77 inasema,
Watu wameenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, wewe unaleta ndomboro.
unapiga kelele pale.
Utatolewa mbio uende huko nje, kwa sababu mambo ya Mungu hayatakangi mchezo.
Kama ni dombolo peleka kwingine.
22 77.
Enyi mlioamini, salini, rukuuni
Enyi mlioamini, salini. Katika msikiti tunarukuu namna hivi, Allahu Akbar, tunarukuu namna hivi.
na sujuduni
Na tunasujudu namna Yesu alivyosema watu wasujudu, hivyo hivyo ndo msikitini tunasujudu namna hivi.
na muabuduni Mola wenu,
Na hapo tunaposujudu ndio tunamwabudu Mola wetu.
na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
So msikitini tunaenda kumsujudia Mungu, kumwabudu Mungu, sio kuimba nyimbo. Hapana. Pale ni ibada. Ukiingia pale unamwabudu Mungu, ukimaliza unatoka unaenda zako. Kwa sababu ni sehemu ya kufanya ibada, sio sehemu ya nyimbo. Umenipata?
Nimekupata.
Tayari sasa kuwa Muislamu?
Uamuzi ni wako, ulazima
Uamuzi ni wako, ulazimishwi, lakini haki lazima isemwe, hata kama haki ni chungu inauma, ndio ukweli huo. Kuabudu Mungu ni kupeleka uso chini. Hii uso unaona tunaipenda sana, na watu wanakataa kupeleka chini kwa mchanga kumsujudia Mungu. Hii uso wakati unakufa inakuliwa na wadudu kwa kaburi, inaoza. So wakati uko hai, msujudie Mwenyezi Mungu, muheshimu Mwenyezi Mungu, tekeleza namna Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Usiwe na kiburi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yaani usiwe na proud ati useme uso wangu mimi nimepaka mafuta bana, mimi siwezi peleka chini. Hii uso hiyo unakataa kupeleka chini, kesho yako itaenda ikuliwe na wadudu huko kwa mchanga, tena watastarehe sana.
itakuwa na wadudu, na wadudu wataikula.
So msujudie Mungu, muombe tauba Mwenyezi Mungu, muombe msamaha.
Sawa.
Unanipata? Swali lingine leta.
Sina swali lingine.
Hakuna ingine. Ukipata utakuja. Haya, pumzika hapa na usiwe na wasiwasi. Pumzika hapa nafuata.
Maswali, ulizeni swali.
Ndio ujue mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Masika.
Masika.
Mazika, karibu sana.
Asante sana. Mkristo Muislamu?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Hapana.
Na je, ungependa kujiunga kuwa Muislamu?
Si sahihi.
Sio sahi.
Na je, unajua Muhammad ni nani?
Simjui.
Ujui Muhammad. 48:29 Qur'an. Tukuonyeshe tu.
48.
Angalia hapa na macho yako. Umjue Muhammad ni Qur'an. 48:29 Qur'an.
Angalia hapa. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
So huyu Muhammad tunayezungumza habari zake, tunaambiwa ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu huyu Muhammad. Na akiwa mtume wa Mwenyezi Mungu anamhusu vipi? Umesema jina ni Masika.
Masika.
Anamhusu vipi Masika? Kwa nini Masika ambiwa afuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? 21:107 Qur'ani, muonyeshe ni kwa sababu hiyo.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Naam. Unasikia mitume waliotumwa, kila mtume alikuwa anapelekwa kwa kabila yake. Lakini huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume peke yake aliyetumwa kwa ajili ya watu wote. Ametumwa kwa watu weusi, ametumwa kwa watu weupe, ametumwa kwa kila mwanadamu. That's why unaona we Masika, tunakuambia kama unataka kufaulu duniani na kesho akhera, fuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumfuata ni kufuata hii Qur'ani na kufuata suna za Mtume, maana yake tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio utafaulu duniani na kesho akhera. Unanipata vizuri eh? Kwa sababu angalia, hakuna dini katika duniani ambayo iko stable na imejiweka kama Uislamu. Lau Uislamu ungelikuwa dini imeanzishwa na binadamu, akaianzisha Uislamu, ungekuwa imeisha. Inapigwa na superpower, wanaleta propaganda kuhusu Uislamu, lakini cha ajabu wanasilimu watu mpaka wao wenyewe wanastuka. Tena wanasilimu watu mpaka wazungu wanasilimu kwa namba kubwa sana, mpaka wanastuka. Ukienda Ulaya makanisa yameuzwa, yanageuzwa kuwa misikiti, kwa sababu mzungu naye akijua ukweli na aone hii ndio ukweli, amefanyia utafiti, basi anasilimu, kwa sababu hii dini ni ya Mwenyezi Mungu, sio dini ya binadamu, na huwezi kushindana nao. Unajaribu, ukijaribu ndio inashinda zaidi. Na ni dini ambayo iko na utaratibu wake. Kama ni kufunga, tunafunga siku 30 au siku 29. Na hakuna ulama ama shekhe anaweza kaa chini, wakakaa jopo ya mashekhe wakasema tunabadilisha Ramadhani, wacha tufunge siku 45. Hakuna, kwa sababu imekamilika, iko ndani ya Qur'ani. Inafungwa siku 30 ama siku 29, basi Ramadhani inaisha. Unanipata vizuri?
Mpaka wasema wana implement Qur'ani.
Hakuna mtu anaweza sema ati ata implement Qur'ani, hata awe wa Saudi awe wa wapi, hawezi kusema ata implement Qur'ani kwa sababu imekamilika. Tena Mwenyezi Mungu anasema nimekukamilishieni dini yenu, maana yake haina mapungufu. Qur'ani 5:3.
Sasa swali yangu ni
Oh, kumbe swali iko.
hii Uislamu iko na dini mbili ama ni moja tu?
Naam. Uislamu ni dini mbili ama ni dini moja? Uislamu ni dini moja, haina dini mbili katika Uislamu, ni dini moja.
Na sisi tunasikia kuna Suni, kuna ingine hii Tabligh, hiyo ama hii ni uongo tu?
Sasa ukisikia tabligh, tabligh ni watu wanaoenda kutangaza ujumbe, wanafanya tabligh, wanazunguka, wanalingania watu, ndio wanaitwa tabligh, ni majina.
Ni kama sisi tunatangaza hii vile tunafanya,
Na Suni.
Unanima, Sunni ni mtu anafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
yaani mwenendo.
So Waislamu wote ni wa Sunni, maana yake wanafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio unasikia hii jambo kama haiko kwa Qur'ani, iko katika sunna za Mtume. Sunna za Mtume maana yake tabia ya Mtume. So Waislamu wote ni wasuni kwa sababu wanafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, kuvaa kanzu ni sunna. Unanipata vizuri? Angalia, ukivaa trouser inafaa unaikata isiguze kule chini, unaona, kwa ajili ya kuvuta uchafu na nini. Ni sunna hiyo pia. Unaona? So kuachilia ndevu ni sunna. Hata wewe naona umefanya sunna.
Umeacha.
Unaona? So wewe pia ni msunni. Umeweka sunna lakini bado hujakuwa Muislamu. So sunna ni mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zile sunna ni tabia aliyokuwa akifanya Mtume Muhammad. Kuna sunna kama kupiga mswaki kila wakati wa swala, mtu anapiga mswaki. Unaonanga mtu amebeba kijiti, so unaona ile kijiti, unapiga mswaki. Ni sunna ya Bwana Mtume ametufundisha, ambayo inatakana unajisafisha ili mdomo ukitoa inatoka harufu nzuri. Hii mambo ya kupiga mswaki Mtume ndiye amefundisha. Hakuna dini nyingine duniani utapata imefundisha kupiga mswaki. Kitabu gani watakuletea? Lakini Mtume amefundisha kwa sababu ya usafi na nini.
So hizi utasikia sijui Sunni sijui nini, hii ni majina yanatajwa, wewe ndio hujaelewa.
Na ukisilimu ndio utaelewa.
Ukisilimu utaelewa na ukisoma Uislamu, kwa sababu Uislamu ni kusoma. Kwa sababu Uislamu umekamilika. Hebu sikia hiyo aya 5:3 Qur'an.
Leo angalia hapa.
Angalia imekamilika, haina mambo ya kuongeza.
Leo nimekukamilishieni dini yenu.
Mungu anasema leo ametukamilishia dini yetu.
Na kutimizieni neema yangu.
Tena Mungu ametutimizia neema yake.
Na nimekupendeleeni.
Na Mungu ametupendelea
Uislamu uwe dini yenu.
Unasikia, Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu, so sisi ni Waislamu. Ndio dini Mungu ametupendelea tuwe Waislamu. Na unapokufa, unapoenda kaburini, ukiulizwa dini yako ni gani, hautasema sijui ni Sunni sijui nini. Alislam. Dini yangu ni Uislamu. Nabii wako ni nani? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mungu wako ni nani? Allah. Kitabu chako ni gani? Al-Quran. Hakuna mahali sijui direct, yani hakuna mambo ya kupiga kona kona. Yani Uislamu uko straight. Labda mtu awe na ujanja yake anataka kuleta katika mambo ya dini na haitafaulu.
Haitafaulu.
Haiwezi kufaulu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema nimekukamilishieni dini yenu imekamilika. Saa hii wewe
na ametuambia tusikufe.
Nauliza aje? Nyinyi mnaamini Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu pia ni nabii tu?
Asante, swali nzuri sana. Tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu au tunaamini Yesu ni nabii tu? Qur'ani ameuliza sisi Waislamu kama tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu ama ni nabii tu. Qur'ani 3 anza 45. Teremka mpaka chini aone na macho yake tunaamini Yesu kama nani. Sikiza habari ya Qur'ani.
Kumbukeni waliposema malaika, Ewe Mariamu.
Naam. Hapa ni Mariamu anazungumziwa, Yesu hajazaliwa.
Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Kwanza tunaambiwa huyu mtoto Yesu huyu ambao mnamuita Yesu, ambao jina Yesu uanga anaambia watu sio jina yake original. Sawa? Kama wewe unaitwa Masika, ukienda kwa wazungu atakuita Masika, hawezi kukuita James, utabaki Masika. Mariamu anaambiwa atapata mtoto bila kuguzwa na mwanaume yoyote, maana yake atapata mimba.
Bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zao kadhaa pasina kuingiliwa.
Sikiza habari.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Huyo mtoto utakayemzaa ataitwa Masihi Isa bin Mariam. Malizia.
Mwenye heshima katika dunia na akhira.
Tena atakuwa na heshima katika dunia na akhira.
Na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake.
Asante.
Na atakuwa katika watu wema kabisa.
Na huyu Yesu atakuwa katika watu wema kabisa. Malizia.
Mariamu akasema.
Mariamu alistuka sana akasema, naam,
Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yote hakuniguza?
Nitapataje mtoto na sijaguzwa na mwanaume yoyote?
Akasema Mola wake.
Akasema Mola wake, Hiyo maneno unayosema ni ya ukweli.
ndivyo vivyo hivyo. Mwenyezi Mungu huumba apendavyo.
Sikiza, Mwenyezi Mungu huumba apendavyo. Maanake ile mtoto utazaa ni kiumbe cha Mungu, sio Mungu huzaa anavyopenda. Hapana, Mwenyezi Mungu huumba anavyotaka. Malizia.
Anapohukumu jambo,
Mungu anapohukumu jambo
huliambia kuwa basi likawa.
Huliambia lile jambo liwe likawa. Malizia.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili.
Na Mwenyezi Mungu Malizia.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na atamfanya huyu Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli, kwa sababu Mwenyezi Mungu tunayemwamini ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. So Mungu hana watoto na Mungu mwenyewe hakuzaliwa wala yeye hana watoto. Yeye Mungu tunayemwabudu ana viumbe. We are the creature of God. Sisi ni viumbe wa Mungu. Hata malaika ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu. Because ukiona Mungu anayezaa, huyo Mungu atazeeka na atakufa. Huyo Mungu atazeeka atakufa. Mungu anayezaa. Mungu ni muumbaji, anaumba anavyotaka. Mimi angetaka ningeumbwa niwe mende, lakini amenijalia nikaumbwa nikawa binadamu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu alivyotaka. Mimi nimezaliwa Kenya, mimi sijaandika barua nizaliwe Kenya, ni uwezo wa Mungu ndio nikazaliwa Kenya. Nimezaliwa kwa kabila niliyozaliwa kwayo kwa sababu ya uwezo wa Mungu, sio kwa sababu ya uwezo wa babangu na mamangu. Hapana. Hata wewe kabila uliozaliwa na family uliozaliwa haukuandika barua.
Ni uweza wa Mungu. So Mungu hana mtoto, tunaamini Yesu ni kiumbe cha Mungu na ni nabii wa Mwenyezi Mungu, katumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Qur'ani 19:27. Sikiza akhwali zingine.
19.
Ukiuliza nakupa evidence tena kwa macho unayaona meupe. Sikiza habari.
19 27 inasema akaenda naye kwa jamaa zake.
27. Huyu Mariamu wakati alizaa mtoto alienda naye kwa jamaa zake, na ndio unaona Mayahudi mpaka leo wanasema Yesu ni mtoto wa zinaa. Mpaka leo wamekataa kuamini Nabii Isa ibn Maryam, baadhi yao kwa sababu alitumwa kwao. Kuna walikataa baadhi yao, lakini kuna wale waliomwamini na ni Waislamu mpaka leo, ni Waislamu na wanaendelea ni Waislamu. Sikiza habari.
Akaenda naye kwa jamaa zake amembeba. Wakasema, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu cha ajabu.
Ewe Mariamu, Asante.
Umefanya jambo la ajabu.
Umezaa.
Umezaa bila ya kuolewa ndoa ya sheria.
Asante.
Ewe dada yake Haruni.
Ewe dadake Haruni, Baba yako.
baba yako.
Kumbe Mariamu alikuwa na babake ambaye ni babu ya Yesu. Sikiza habari.
Baba yako hakuwa mtu mbaya.
Baba yako kwanza anajulikana hakuwa mtu mbaya. Malizia.
Wala mama yako hakuwa msharati.
Wala mama yako Malizia.
Mariamu akawashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye.
Angalia muujiza wa kwanza aliyefanya Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu. Kwa mujibu wa Waislamu alizungumza na watu maneno ya dini akiwa mtoto mdogo. Tofauti na Biblia inasema muujiza wa kwanza aliyofanya Yesu ni kutengeneza maji akabadilisha ikawa pombe. Ndio unaona watu wanalewalewa. Lakini Qur'ani inatuambia muujiza wa kwanza alizungumza na wazee, watu wakubwa, mambo ya dini katika akiwa mtoto amebebwa wa siku moja. Sikiza habari, malizia.
Mariamu akaashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye.
Sikiza mtoto alijibu kitu gani? Kitu ya ajabu sana.
Wakasema, tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani?
Asante.
Yule mtoto akasema,
Yule mtoto na amezaliwa, hiyo ndio siku ya kwanza amezaliwa, akazungumza na watu akasema,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
Yesu anasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, tena Mungu kanipa kitabu cha Injili,
amenipa kitabu, na amenifanya nabii.
Tena Yesu anasema mimi nimefanywa nabii wa Mungu, sio mtoto wa Mungu. Malizia.
Na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka madamu ni hai.
Telemka.
Na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jauri mwovu.
Telemka. Telemka.
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, na siku nitakayokufa, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Asante. Asante. Asante.
Huyu ndio Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndio kauli ya haki.
Haya ndio maneno ya ukweli
ambayo Wakristo, angalia hapa, ni wewe mmoja wao. Wakristo wanamfanyia shaka,
wanaifanyia shaka. Haya ndio maneno ya kweli ambao Wakristo wanaifanyia shaka. Teremka chini.
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu,
haiwi kwa Mwenyezi Mungu
kufanya mtoto ametakasika. Anapolitaka jambo basi huliambia tu kuwa nalo likawa.
Unasikia, haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto, hiyo haiwi kwa Mungu. Mungu anapotaka jambo huliambia kun fayakun, jambo liwe linakuwa. Lakini Mungu sio mtu wa kuzaazaa watoto, ni muumbaji.
Wala hakuna
Huyo ndio Yesu tunayemwamini sisi. Tunaamini ni kiumbe cha Mungu, ametumwa kwa wana wa Israeli, ni nabii wa Mungu, tunamwamini, lakini hakutumwa kwetu. Katumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Nabii aliyetumwa kwetu sisi wote ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Swali yangu ya mwisho ni nyinyi Waislamu ama mnaweza ombea mtu aka vile Wakristo wanasemanga wanaombea mtu apate riziki. Unaweza mtu kama seme mtu ameenda ako na dhambi anaenda kuombewa msikitini, ama hiyo unaenda tu jumla mnakuwaga hivyo?
Asante sana, swali yako nzuri. Anauliza kama sisi Waislamu tunaombeanga mtu anapata riziki. Kwanza hiyo kazi sisi hatufanyangi ya kuombea watu wapate riziki. Sisi kazi yetu ile tunafanya kama huna riziki, ukiwa tuna kampuni kuna kazi, tunakuambia nenda pale uandikwe kazi upate riziki. Kwa sababu riziki huwezi enda ukipatapata barabarani.
Ni Mungu anapanga.
Tena riziki anayepeana ni Mungu. So wewe tunakwambia muombe Mungu akupe riziki. Na nipata vizuri eh? Anayepeana riziki ni Mungu. Tena kama tunataka kukusaidia, tunakuajiri kwa kazi, tunakwambia nenda kwa huyu tajiri akupe kazi kama kuna kazi. Lakini sio ushinde hapo ukiombewa upate kazi na hakuna mahali kuna kazi.
Na hakuna vitendo unafanya.
Na nipata vizuri. Na kama umefanya watu wana mchezo mingi sana. Kama umefanya dhambi tunakuambia utubu kwa Mungu. Sisi hatuwezi kukuondolea dhambi, tunakuondolea. Tuna uwezo gani ya kukuondolea dhambi? Anaye uwezo wa kukuondolea dhambi ni Mungu. Ni wewe ucommunicate na Mungu, Mungu utubie kwa Mungu, Mungu akusamee dhambi.
Tubie Mwenyezi Mungu.
Sisi kitu tunafanya tunakutilia dua. Ukiwa mgonjwa, Mwenyezi Mungu akupe shifa. Ikiwa uko na matatizo, Mwenyezi Mungu akujalie akuondolee hayo matatizo. Ikiwa huna kazi, Mwenyezi Mungu akujalie upate kazi. Na nipata vizuri, ukienda kuomba ajira upate pale mahali upate. Mwenyezi Mungu akurahisishie katika mambo yako. Lakini kama nyinyi mnaombeana kule ati mtu apate hela, hakuna.
Upate ugali.
Na ile mambo ya kuombea mtu ati tunakuombea upate nyumba, unapata nyumba imesaulika na nani?
Imewachwa na nani?
Hiyo nyumba nani ameacha?
Ama utanunua gari.
Ati tunakuombea upate gari. Huyo gari nani alisahau gari?
Enda fanya
Ukitaka kupata gari, fanya kazi, weka pesa, nunua gari. Ukitaka nyumba, wewe fanya kazi, nunua material, nenda jenga nyumba. Ambada vizuri eh? Sio sisi hatukupatii hope ambazo hakuna. Na nyinyi mnafaa mjiulize, kwa nini mchungaji akitaka gari haombewi?
na mtu haombewi. Haombewi kwa nini?
Mnamchangia. Kwani maombi yenu yeye haiwezi kufika? Kwa nini wewe tu uombewe ukiwa na shida, lakini yeye akiwa na shida anachangiwa? Unajua vitu vingine hata nyinyi mnafaa mtumie akili. Sasa wewe una shida ya kulipa nyumba, unaambiwa uombewe. Shida ya kulipa nyumba itaki maombi, inataka mtu atoe 500, wewe lete 500, wewe 500, tumpatie 1000 aende alipe nyumba. Tumemaliza hiyo nini? Mnakuja na solution. Sio kuombewa. Unajua vitu vingine lazima tuwe ukweli. Wewe hujalipa nyumba, tunakuombea ndio upate nini swali? Si nakwambia wewe kaka lete 500 na wewe 500 na wewe 200, imefika 3000, shika nenda patia landlord.
Tunaleta hapa tunakulipia.
Tumemaliza hiyo shida. Na tunakwambia uende kazi. Lakini sio tukwambia ati hujalipa nyumba, kaa hapa tukuombee.
Kaa hapa tukuombee.
Hey, baba kulinai, baba kulinai. Alafu unatoka hapo unaenda unapata landlord amekaa na kufuli pale. Wewe unajaribu kumwambia nimeombewa, anakwambia ati umeombewa, anaweka kufuli anafunga ingine.
Ingine.
Solution ni kusaidia mtu.
Chanuka, chanuka baba.
Sasa wewe, mimi nimekuja kwako nimekuambia niko na njaa, wewe utaniombea ama utanipatia pesa nikakule?
Mimi si pastor.
Sijasema pastor.
Kwa mfano nimekuja kwako
Nimetoa mfano, nimekuja kwako niko na njaa, nikakwambia ndugu yangu mimi sijakula kwa siku mbili. Sasa wewe utaniambia piga magoti nikuombee, ama utaniambia chukua hii mbao ama hii 50 nenda ukule githeri?
ama utanipatia chakula?
Kama ipo tutakula, lakini kama ipo hatukuli.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Sasa unafaa kutatua solution, sio mambo ya kujificha saa yote na maombi maombi, hapana. Hii yote ni kuigiza. Na anayetoa riziki ni Mungu, na riziki yako iko 51 56 Qur'an.
Allah.
Sikiza habari.
Tunaanzia 58. Ndio. Sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
Mungu anasema hataki riziki kutoka kwa wanadamu wala hataki wanadamu wamlishe.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki.
Kwa yakini. Mungu ndiye anayetoa riziki. So wewe ukiwa haujapata riziki muombe Mwenyezi Mungu.
Omba Mungu.
Mungu atakupa njia ya kupata riziki. Kwa sababu wewe ni kiumbe cha Mungu. Hivi wewe hujaijiuliza ndege wa angani hawalimi? Umewahi patana na ndege wa angani akiwa na jembe? Umewahi patana na ndege wa angani akiwa na mbegu ya kupanda? Hawalimi na hawapandi na wanakula tena vizuri na wanashiba, kwa sababu ni viumbe wa Mungu.
Na wanashiba na walalala.
Hivi wewe na unamshukuru Mungu, Mungu atakunyima riziki wewe? Lazima uwe na yakini Mungu atakupa, lakini fanya namna Mwenyezi Mungu anavyotaka, abudu Mungu anavyotaka yeye, Mungu atakupa riziki tena ya kushiba na ya kupeana atakupa, kwa sababu yeye ndio mtoaji wa riziki.
Umeelewa?
Lakini kama wewe ukiwa na tatizo saa yote kuombewa, my friend, chunga sana.
Ai, wewe usikuje kwangu, mimi sikuombei.
Chunga sana. Wewe ukija labda nikupe kibarua mahali kuna kibarua, ufanye kazi upate riziki yako uende ulishe watoto.
Wewe fanya kazi. Enda fanya kazi. Haya.
Asante.
Karibu katika Uislamu.
Swali lingine.
Kinachokuzuia usiwe Muislamu nini?
Mimi mwenyewe ama
Wewe mwenyewe, si ndio naongea na wewe, siongei na wengine, ni wewe nauliza kinachokuzuia uwe Muislamu nini? Ni wewe, sio wengine, wewe.
mimi mazingira yenye niko nayo kwetu tumelelewa kwa Kristo.
Sasa sisi hatuna haja na mazingira ya kwenu, sisi tuna haja na wewe na tunakuambia ufuate aliyoteremsha Mungu.
Mwenyezi Mungu,
Na niulize swali.
Hatukuambii mazingira ya kwenu. Sikiza, uliza.
Nikuulize swali. Ni dini inapeleka mtu mbinguni ama ni mtu mwenyewe vitendo zake?
Bila dini hakuna kitendo kizuri kitakubalika, kwa sababu kama wewe unaabudu ng'ombe alafu unafanya vitendo vizuri, hiyo vitendo yako yote inakuwa ni bure, ni mchanga, haina maana yote, kwa sababu umekosea katika ibada. So hata ukifanya vitendo vizuri lakini humwabudu Mungu, unaenda motoni.
dini ndio inakuguide.
So dini ndio inakuguide namna ya kufanya vitendo hizo vizuri. So bila dini hauwezi kujua kufanya kitendo kizuri. So dini ndio mwelekeo, ndio njia, ndio kila kitu ya kukupangilia utafanya hivi na hivi. Na hauingii bila dini. 40 40 Qur'ani. Sikiza habari.
40 aya 40 inasema
Yaani wewe bila dini unaenda wapi? Hamna.
bila dini unafanya kazi gani?
Sikiza habari 40 40.
Kama unaamini bila vitendo. 40 40 inasema, angalia hapa.
40 40 Qur'ani. Muonyeshe na macho yake aone.
40 aya 40. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke
Afanyaye ubaya, asanti, na afanyaye wema, akiwa ni mwanaume au ni mwanamke.
naye ni Muislamu,
Sikiza, naye ni Muislamu, manake ana dini ya Uislamu.
basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Sasa mtu ambaye yuko na dini ndio anaambiwa ataingia paradise, kwa sababu dini ndio inakuguide. Dini ndio inakukataza kuiba. Dini ndio inakukataza kunywa pombe, inakuambia pombe ni haramu. Dini ndio inakuambia zinaa ni haramu. Dini ndio inakuambia kuibia mtu ni haramu, kufanya betting ni haramu. Sasa bila dini si utafanya kila kitu unataka? So dini ni njia ya kukuongoza ujue utaratibu wa kumwabudu Mungu. Bila dini hata maneno yako inasemekana ni bure.
Ni bure.
6:20 Timotheo. Biblia inasema kama una dini maneno yako yenyewe ni bure.
Namna gani bana? Wewe ni bure.
Sikiza habari 6:20 Timotheo.
Mambo ni ya Timotheo 6:20 nasema.
6:20. Muonyeshe vizuri.
Hii ni Biblia baba. Ile kanisani.
6:20
6:20 mambo ya Timotheo haya.
Timotheo. Sikiza akwali hizo.
Timotheo yuko hapa. Hayuko mbali. 6:20.
6:20 Timotheo.
Timotheo,
Sikiza, huyu ni Timotheo anapatiwa usia. Anaambiwa ewe Timotheo,
ilinde hiyo amana,
ilinde hiyo amana.
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Sikiza, anaambiwa ajiepushe na maneno yasiyo ya dini. So ukiona watu wanazungumza maneno na sio ya dini, unaambiwa ujiepushe na hiyo maneno yao. Kwa nini?
yasiyo na maana.
So maneno ambayo si ya dini hayana maana. So ukiona mtu hana dini, maneno yake pia hayana maana. So dini ndio inakufanya mpaka maneno yako yawe na maana, kwa sababu hayo maneno yanatoka katika dini. Dini ni mwelekeo na ama njia aliyopatiana Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Sasa kinachokuzuia kuwa Muislamu nini?
Mimi
Wewe. Unajua siongei na mwingine, ni wewe naongea na wewe. Na ndio sijauliza wengine, nimekuuliza wewe, kinachokuzuia kuwa Muislamu ni nini haswa?
hakuna kitu lakini tafikiria.
So hakuna kitu wewe utaenda kufikiria. Basi kazi yetu tumefanya, tumefikisha. Sikiza Mungu anakuambiaje, usifanye hiyo kosa moja peke yake. 302 Qur'an. Hebu sikiza hii kosa usifanye. 302 Qur'an.
302.
Mungu anatuambia usijaribu kufanya hiyo kosa.
Angalia baba, Mungu
302. Sikiza.
kufanya hiyo kosa tu hasara.
Ukifanya hiyo kosa hasara kubwa sana.
Enyi mlioamini, angalia.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Wala msife. Sasa usifanye makosa ya kukufa kama wewe sio Muislamu.
Usikufe bila kuwa Muislamu.
Na hujui utakufa lini.
Shauri yako.
Unajua sio mimi nimesema, Mungu anasema usikufe kama wewe si Muislamu, kwa sababu ukifa kama wewe si Muislamu, basi huko mbele kuna hatari kubwa sana, ni hasara.
Kuna hasara.
Sasa mimi siwezi kufa sahi.
Huwezi kufa sahi wewe.
Ai, si ai sahi.
Kwa hivyo unajua siku ile
Wewe unajua siku utakufa.
Unajua ukiamua unakufa sahi unakufa.
ndio watu wanaamuanga.
Kwani watu ndio wanaamua?
Ukisema nataka kufa, unakufa.
So wale watu wanakufanga ni wao wanasemanga wanataka kufa, eh?
Mtu anajirusha hapa gari moshi.
Sio mambo ya kujirusha, hiyo ni kucommit suicide hiyo.
Sasa hiyo ndio unaenda motoni zaidi kabisa.
Sijazungumzia hiyo. Mtu anakuwa na afya yake na anakohoa tu na anakufa. Mtu anakuwa na afya yake analala haamuki. So kifo ni ghafla. So ujiandae mapema, ndio Mungu anasema usikufe kama wewe sio Muislamu, kwa sababu ukifa kama wewe sio Muislamu kuna hatari huko mbele, na hatari yenyewe kuingia katika moto wa Jahannam.
Na ni makosa.
Sasa swali yangu ya mwisho. Nyinyi mnaamini dini ya Kristo si halali?
Sio sisi tunaamini dini ya Kikristo sio halali. Mungu anasemaje kuhusiana na dini? Qur'ani 6:26.
Ai, maneno kidogo tu baba.
Maneno kidogo tu. Sikiza Mungu ndiye anasemaje. 6:26.
Sio sisi, angalia hapa.
Sio sisi, sikiza.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Mungu amesema dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa wewe unauliza tunaamini Ukristo sio halali, Qur'ani 3:85. Tuulize Mungu anasemaje kuhusiana na dini zingine, sio mimi, hapana. Mungu anasemaje? Angalia hapa, reli iko mbali hiyo, treni iko mbali. Sikiza.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Na anayetaka na yeyote anatafuta dini nyingine ambayo si ya Kiislamu haitakubaliwa kwako. Malizia.
Naye akhira,
Na wewe siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
utakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Maanake ukienda kwa Mungu uko na dini nyingine ambayo si ya Uislamu, Mungu anasema hatokubali hiyo dini nyingine ambayo si ya Uislamu. Na wewe siku hiyo ya mwisho utakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ulijitengenezea dini yako ukaja nayo kwa Mungu. Mungu hawezi leta dini mbili duniani. Mungu si hawezi confuse viumbe vyake. Mungu ameleta njia ni moja, wanadamu kwa ajili ya kupenda kushiba ndio wameanzisha mambo yao. Lakini Mungu ameleta njia ni moja ya kila mwanadamu afuate.
Ukikataa hiari yako.
Ukikataa hiari yako unataka kwenda motoni.
Mimi nimetosheka.
Wewe umetosheka. Na ya mwisho, ukifa kama hujamwamini Muhammad unaenda motoni. Una hiyo habari wewe?
Rudia tena. Rudia.
Ukifa kama humwamini Muhammad na hujamkubali unaenda motoni. Una hiyo habari?
Wewe cheka tu.
Sasa
Una habari? Qur'ani 4:40.
Haya,
Nakupa sai.
ngoja kidogo. Muhammad ni nabii.
Ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Na Yesu si nabii?
Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, katumwa kwa wana wa Israeli kabila 12. Hatuko.
Wewe unajuaje mimi si Mwisraeli?
Wewe ni Mwisraeli na uko Kenya? Tunaita maafisa wa immigration kwa sababu hawataki watu waishi Kenya kama si wa Kenya.
Tutaita
Kuna maafisa wa immigration, unakuja tunajua unaishi Kenya, una passport ama namna gani? Manake makabila ya Kenya tunaijua. Ni Waluya, Wajaluo, Wakikuyu, Wakisii, Wataita, nani, tunawajua wote wa makabila ya Kenya. Hakuna Mijikenda na hakuna Mwisraeli Kenya, ati ni kabila ya Kenya. Tuko 43. Ashona ndio wameongezwa juzi wakati wa 44.
ni 44.
Ashona ndio waliongezwa. Hiyo tunakubaliana kwa sababu walikuja wakati wa zamani.
Ukoloni walikuja.
Sasa nani Uhuru alipoona wamekaa sana akasema hata hiyo Ashona iwekwe kwa katiba ikubalike, ni moja ya kabila za Kenya na wapewe ID. Kwa sababu walikuwa wananyimwa ID. So kabila hata ile imeongezeka tunaijua inaitwa Ashona, haitwi Israeli. Sasa kama wewe Mwisraeli ni kabila nyingine umejileta nyuma. Lazima ipite mpaka process zake yenye tunataka. Sasa lazima tujue. Kwanza wacha nikuonyeshe, ukifa kama hujamwamini Muhammad kuna hatari kubwa sana. Qur'ani 4:40. Sikiza wewe, angalia hapa na macho yako.
Hakika Mwenyezi Mungu hawadhulumu viumbe vyake
Hakika Mwenyezi Mungu, Mungu kwanza hadhurumu viumbe vyake. Mungu hawezi kukudhurumu.
hata kitu kilicho sawa na uzito wa mdudu chungu, na kama likiwa ni jambo jema, yeye Mungu atalizidisha na kutoa ujira mkubwa mkubwa unaotoka kwake.
Asante. Telemka. Naam. Naam.
Basi itakuwaje tutakapoleta shahidi katika kila umma
Sikiza, itakuwaje wakati tutaleta mashahidi katika kila umma, yani kila generation inaletwa shahidi wake. Sikiza habari.
na tukakuleta wewe Nabii Muhammad
Na tukakuleta wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia.
uwe shahidi juu ya huo umma wako.
Uwe shahidi juu ya huu umma wako. Sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza sasa habari.
Siku hiyo
Siku hiyo ambayo Muhammad ndio atakuwa msimamishi wa hii generation yote,
wale waliokufuru
wale waliokufuru
na kumasi mtume
na kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
watatamani ardhi isawazishwe juu yao, yani lao kuwa Fukiwa tu kaburini bila ya kufufuliwa,
Sikiza, watatamani wale ambao hawakumwamini Muhammad, afadhali hatungefufuliwa kwa hii siku ya Kiyama, afadhali tungebaki tu kaburini kwa sababu ya mateso wanaoona.
wala hawataweza kumficha Mungu hadithi yoyote katika mambo walioyafanya.
Wala hautaweza kuficha chochote. Sasa watu ambao hawakumwamini Muhammad na hawakumfuata watakuwa na majuto siku ya Kiyama, kwa sababu huyu ndio nabii. Mwenyezi Mungu anamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lilalamin maanake kwa walimwengu wote, lakini manabii wengine wamewekewa mpaka. Alipokuja Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, kawekewa mpaka. Wapi? Lete Biblia hapa. 13:23 Matendo ya Mitume. Kawekewa mpaka.
13:23 mambo ni ya Matendo inasema.
Hangeweza kuvuka, kawekewa mpaka. Sikiza habari, alafu mwenye anako na swali ateremke.
Matendo ya Mtume 13:23.
Teremka dada pia. Sikie swali yako. Mimi 23.
13:23 Matendo ya Mtume inasema.
Sikiza.
Katika uzao wake mtu huyu
Katika uzao wake mtu huyu.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Sikiza, Mungu hajaletea dunia nzima mwokozi, hapana. Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
So ilikuwa ni ahadi, na wanasema ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. So hauwezi kuvunja, we nani uvunje? Mungu ameahidi atawaletea Waisraeli, kawaletea. Alipokuja Yesu akawakataza wanafunzi wake, anawaambia msiende katika njia ya mataifa. 10:5 Mathayo.
5 Mathayo. Haya, ngoja tusome hii Mathayo.
Hapo sasa hakuna siku yenye Muhammad alikujia Afrika. Alikujia Waarabu. Sasa tukisema Waisraeli, Israeli walikuwa huko.
Sasa hiyo ni mawazo yako.
Sisi kama Waafrika huku tuliletwa dini na wamishonari.
Asante. Ni kweli kabisa. Wamishonari walioleta ni wazungu, walileta dini huku. Sisi Waislamu tumeletewa Uislamu na Waarabu, ambao Waarabu wametoa from original source. Hao wazungu walitoa wapi? Kwa sababu Waisraeli hawajaleta dini huku ya Ukristo.
Kitabu ya Biblia hii kuandikwa na mzungu.
Kitabu ya Biblia iliandikwa na nani na iliandikiwa nchi gani?
Na kwa nini imeandikwa?
Na iliandikwa kwa lugha gani? Ili tuone si wazungu. Na headquarter gani moja ya kanisa iko Israeli? Mahali Yesu alizaliwa pale Jerusalem, headquarter gani ya kanisa iko pale?
Unaona sasa ukisema Israeli, kwa Israeli penye wako sahihi walikuja 1946.
Kama wamekuja 1946, walikuwa wapi? Walikuwa Amerika ama walikuwa wapi pale ambao sasa Yesu alizaliwa? Yesu alizaliwa wapi?
Ndio nakwambia mimi Muisraeli number 1. Umesikia?
We ni Mwisraeli wewe? Oh, namba moja.
Wacha tusome hii alafu tumalizane naye.
Oh, ni Mwisraeli namba moja. Wacha nimalize hii nikuonyeshe kumbe wewe Mwisraeli, alafu nije kwa dada.
Alafu ndio tukuonyeshe
Sikuwa najua. Sikiza habari.
wanafunzi wa Yesu
5:10 Yesu anawakataza wanafunzi wake kuja kwetu.
hawa 12 Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Hao 12. Hey. Aliwatuma tena akawapatia kitu inaitwa instruction akisema,
katika njia ya mataifa msiende,
hey. Anawaambia katika njia ya mataifa msikanyage umo.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Hata kwa Wasamaria, wache wa taifa, hao Wasamaria ambao ni wa mipaka ya Yerusalemu msiende.
Jirani ya kina Yahudi. Afadhali shikeni njia ya kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali kwa nyumba gani? Ya Israeli. Na tuko na Mwisraeli mmoja wapi?
Kuna Maisraeli mweusi hapa.
5:12 Yoshua. Wacha tuone kama huyu ni Mwisraeli. 7:12 Yoshua. Nakuja kwako.
Zake at least huyu
Atujibu maswali?
zenye mnauliza huyu.
Hatuja kuuliza,
Ala, hatujakuuliza wewe. Kama uko na swali utakuja kuuliza.
Amenyamaza, amenyamaza, tunaweza msaidia.
hajanyamaza.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Hajanyamaza.
Ngoja kidogo. Nataka uje next tusikie useme nikuulize swali. Sitakangi mtu kudandia gari ya wenyewe. Kama unataka uulizwe swali, niko na nafasi ya kukuuliza swali. So acha nimalizane na huyu. 7:12 Yoshua. Haraka haraka nimalizane na huyu tu nduje dada anasema atajibu maswali yetu. Yaani wewe ujibu maswali yetu, mabishop wameshindwa, wewe ujibu. Wewe dada si utakuwa wa sana. Yoshua 7:12.
Taurati Yoshua, haya sawa.
Wewe kwanza umepitia kidogo. Sasa unapitia na unajibu swali. Yaani wewe Mkristo anakunywanga? Ati wewe una Mkatoliki ndio wanakunywa. Sasa unaona unaibisha Wakristo hata.
Yoshua 7. Angalia sasa. 7:14. Mambo ni hayo.
Yoshua 7:12.
10 aya.
Ndiposa angalia wewe Mwisraeli. Ndiposa angalia hapa. Ndiposa wana wa Israeli hawezi kusimama mbele ya adui zao. Wakawapa visogo adui zao.
Kwa nini?
Kwa sababu wamelaaniwa na Mungu.
So tukiona Muisraeli tunajua amelaaniwa na nani?
Na hapa ulipo.
So kumbe wewe ni mmoja katika wale waliolaaniwa na nani?
Unaona, ukianza kusoma Biblia kama vile nasoma hivi, huwezi anzia katikati.
Sawa,
Unaanzia
Oh, so wachungaji wale ambao wanasoma Yohana 3:16 wanakuanga ni wazimu kwa sababu wangeanza moja waende yote, si ndio?
hawafai.
Atakuwa anatoa mfano.
Oh, so wachungaji huwa wanatoa mfano, hawasomangi.
Si hivyo.
Kuna sehemu katika Biblia inasema lazima usome yote, kwa sababu Timotheo 3:16 inasemaje? Sikiza. Wewe unaipinga hata Biblia, Timotheo 3:16. Sikiza habari.
Soma vipengele katikati hapo.
Mpe huyu dada na mic.
Kabisa namalizana na hiyo, tunampa dada.
Niende.
Huyu ni zero minus.
3:16, 3:16 Timotheo.
Mambo ya Timotheo 3:16 inasema. Timotheo 3
16. Nataka nimalizane na hiyo.
Alafu mpe dada mic. Ako ana swali mingi sana.
Ah, dada hana swali, mimi namjua, si ati simjui. Dada namjua vizuri, hana swali na utamsikia. Kwani usimharakishe, mimi namjua hana swali.
3.
Wewe ulimsikia mara ya kwanza amekuja ati nataka kujibu. Maana yake hana swali.
Anajibu na hajaulizwa, na hajaulizwa.
Utajibu kitu hujaulizwa, lazima uulizwe ndio ujibu. Sikiza 3:16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
yafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao.
So Biblia inasema kila andiko
Inafaa mafundisho.
linafaa kwa mafundi.
Mafundisho.
Na wewe unatuambia tusitoe andiko.
Toa mfano.
Haya, karibu, karibu dada.
Haya, kuja. Wewe sasa, wewe enda soma Biblia vizuri ukuje.
Haya, wanakuita nani?
Usijibu swali, uliza swali.
Wanakuita nani?
Hujaulizwa.
Naitwa Alice.
Alice, Muislamu Mkristo.
Mkristo.
Asante. Uko na swali gani ungependa kuuliza?
Swali. Kuna venye mmeuliza uliza
Ungependa kuuliza Waislamu? Hiyo ni ya huyo.
Uliza yako.
Kama ungependa tukuulize swali, tuambie nyinyi Waislamu nataka muniulize.
Okay.
Lakini usije ukadandia gari ya mtu mwingine. Wewe una swali ya kuuliza Waislamu?
Nyingi sana.
Lete ya kwanza.
Mnasema ati mtu asipoamini Muhammad ataingia jehanamu.
Kabisa 100%.
Mungu ndio amesema, sio Mungu amesema.
Qur'ani imesema, ni Mungu amesema. Kwa sababu ndio mtume ametumwa kwa watu wote.
Na Muhammad alikuwa righteous. Alikuwa righteous, alikuwa yani ni mkamilifu.
Ni nabii wa Mungu.
Ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ametumwa na Mungu.
Kwa sababu Muhammad huyu alikuwa na wanawake wangapi first? Kama alikuwa nabii, una habari aliweza kuoa mtoto wa 6 months, 6 years.
Tupatie hiyo andiko.
Toka kwa Qur'ani.
Mwache. Unajua, angalia dada, angalia dada.
Don't challenge me with the Quran because me siendi soma Arabic.
Sawa. Sawa, goja, goja.
Unaelewa?
Dada, ulitoa wapi hiyo information? Unajua hizi ndio tunaitanga propaganda pauko pakawa.
Si
What we are doing here, tutakangi propaganda. When you say something, verify that something. Hauwezi kuja nikwambie hapa, unajua Yesu alizini na Petro, unajua Yesu alikuwa gay, niko na evidence gani? Hiyo ni propaganda. Lazima ukitoa kitu ya dini utoe evidence. So wewe umesikia unatuambia, na tukikuuliza evidence unatuambia staki, sina. Hiyo sasa itakuwa ni mchezo ya dini. Dini inataka ukisema huyu kafanya hivi unatoa evidence. That's what we are doing.
ni kwa sababu unajua nini, Quran imeandikwa na Kiarabu.
Sio ile ya kanisa. Na wewe ulijulia wapi? Kama imeandikwa na Kiarabu ulijulia wapi?
Mimi nafuata Waarabu, unaona?
Sasa ulijuaje kwa Waarabu na ujui Kiarabu?
Ngoja. Kuna venye wanauliza Wakristu na Waislamu. Ukienda pale Middle East.
Sasa unaongea, goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo.
Dada, unauliza swali ama huna?
Unajua ndio Ali, nilikuambia we ndio uliniambia nipatie dada, na dada namjua ni mtu wa propaganda.
No.
Goja, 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 goja kidogo. Unajua saa hii naweza sema wewe ni kahaba, sawa eh? Naweza kuwa nasema ukweli? Eh?
Mi sijasini na wewe.
Oh,
So lazima nikuwe na nini?
na evidence.
Na, lazima uwe na evidence.
Asanti. Wewe unaposema mtume amefanya hivi, lazima na wewe ulete nini?
Okay. Ongoja. Mi
Naona sasa hatuwezi kwenda kwa mchezo hiyo, because hiyo itakuwa ni mchezo. Nitakuja niseme huu ni mwizi na sina evidence. We need evidence. So siwezi sikiza dada, siwezi kukuita kahaba wakati sina evidence.
ongoja sasa ndio nilete.
So hiyo hata utanipeleka kotini. Unanipata vizuri? Utanipeleka kotini kwa sababu sina evidence. Wewe ulipoleta propaganda nimekuambia leta evidence. Wewe ukaniambia huna, ati imeandikwa na Kiarabu. Nikakuuliza ulijuaje na imeandikwa na Kiarabu? Ati ulisikiza Waarabu. Sasa Unafuatiliaje Waarabu wakati uelewi Kiarabu?
Nafuatilia Oh, nilifuatilia hao Waislamu wakipingana na Wakristo venye tunafanya hivi.
Sasa walitoa andiko gani?
Walitoa sijui what.
Ah, so unaona hiyo ni story. Ah, hiyo ni story.
Mwongoje.
Hiyo ni story. Hiyo ni story. Hatuwezi ngoja story. Ah, wacha tusikie swali ya huyu kaka. Hatuwezi enda kwa nini bila evidence. Na nilijua kabisa dada, evidence hakuna.
Hapana,
Ah, hiyo hatuendangi bila evidence.
Nenda ukuje na evidence.
Ukija na evidence wanakuita nani?
Okoth.
Na kama kuna mtu
Nilikuwa nazo nyingi sana.
ngoja. Ah, Ali wachana hao, hao nawajua. Ali, hao nawajua, hao nawajua, hao wachana nao. Wachana nao. Wanakuita nani?
Fred.
Fred. Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Ehe. Swali gani uko nayo?
Nina swali katika Qur'ani imeandikwa pale 52 55.
52 55 Qur'an.
Kuna mahali sijaelewa hapo, lakini nataka nielewe hata zaidi.
Oh.
Na tena usome 5:56.
Haya.
52.
51, umesema 52 55.
52 55.
52 55 Qur'an.
Haijafika 55. 52 ndio imeisha na 49.
52 imefika 49.
Sasa 5 50 na 5:46.
5:46.
Haya, Qur'ani 5:40.
Macheni kabisa, huyu namjua vizuri sana. Haya, msomee yake.
5:45.
5:46 anataka Suratu Maida.
Oh, haya. Na tukawafuatisha mitume hiyo
Na tukawafuatisha mitume hao
Isa bin Maryam kuyahakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na tukampa Injili iliyomo ndani ya uongozi na nuru na isadikishayo yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na uongozi na mawaidha kwa wamchao wanaomwogopa Mungu.
Naam. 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 Naam.
Ndio, katika Biblia Yohana ni 17:3.
Yohana 17:3 anataka. Ndio swali yake.
Time imeisha ujue.
Acha tusikie hiyo swali yake tukiondoka, haina shida.
Yohana ngapi?
Yohana 17:3 anataka.
17:3. 17 aya ya 3, na uzima wa milele ndio huu. 17 aya ya 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Sasa na mlisema hapa njia tu ya kwenda mbinguni ni Muhammad. Katika Qur'ani ni wapi Muhammad ametambulika kama Masihi kwanza, na maana ya Masihi ni nini? Na tukisoma katika Qur'ani, Yesu pia alipewa Injili na akapewa nini? Nuru. Na pale Yesu akasema katika Biblia, pasipo kumjua Mungu na yeye Yesu Kristo, sasa hiyo ndio uzima wa milele. Na mlisema Muhammad, kumjua Muhammad na kumfuata ndiko kuenda mbinguni. Mtakuwa mnatuzungusha ama gani itakuwa ni ukweli sasa?
Asante sana. Swali yako ni nzuri sana. Kitu ya kwanza wewe haukunifahamu. Ndio naweza sema. Kwa sababu wakati wa Nabii Musa watu walikuwa lazima wamwamini Musa na waamini Mungu ndo waende peponi. Kwa sababu Musa ndio nabii wakati huo. Wakati wa Nabii Ibrahimu lazima umwamini Ibrahimu na Mungu, kwa sababu Ibrahimu ndio nabii wakati huo. Wakati wa Daudi lazima ungemwamini Daudi na umwamini Mungu, kwa sababu yeye ndio wakati huo. Wakati wa Yesu lazima watu wangemwamini Yesu na wamwamini Mungu wakati wa Yesu. Saa hii ni wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila nabii ana wakati wake. Unanipata vizuri eh? Kila nabii ana wakati wake. Ngoja, Ali, we concentration, achana nini? Unajua shindano ikiingia lazima dawa iwe na chungu. Unanipata vizuri eh? Na ndio mtu anapona. Unanipata vizuri? Wacha nikulete hapa Kenya. Wakati wa Kibaki, watu wakiapa wanaapa na Kibaki. Saa hii hauwezi enda kwa bunge ukaapa na Kibaki, na alikuwa ni rais, utatolewa nje kwa sababu wakati wa Kibaki umeondoka, wakati wa huu mwingine umeondoka. Na Yesu ndiye anasema katika 16:7 kitabu cha Yohana, mimi naondoka kwa sababu wakati wangu usakwisha hapa duniani. So hii ni wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So lazima umwamini Muhammad ndio uingie peponi. Bila Muhammad unaenda motoni, kwa sababu hii ni zama zake. Kila nabii ana wakati wake maalum.
Kila nabii ana wakati wake maalum. So wakati huu tuko ni wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio nikakwambia usipomwamini jikoni.
Jikoni unaenda.
Lakini imani yetu lazima uamini manabii wote bila kubagua.
Sini
Ukibagua unaenda motoni pia.
Ndio swali.
Quran
Na sasa kama Waislamu mnamwamini Yesu kuwa Masihi?
100%
Qur'ani tunamwamini Yesu kuwa Masihi. Qur'ani 5:40, Qur'ani 3:45. Qur'ani ndio imesema
Ndio, pengine sielewi maana ya Masihi. Maana ya Masihi ni nini?
maana ya Masihi. Wacha nikuonyeshe saa hii. Lete Samueli wa pili 282. Kumbe hujajua maana ya Masihi. Na kuonyesha hapa hapa kwa Biblia.
maana ya Masihi.
Ujue nini maana ya Masihi. 82, kurasa 282, Samueli wa kwanza 2:10.
Kurasa 300 283.
Haraka haraka tumalizane naye huyu. Huyu kaka mzuri.
Time imeisha.
Kumbe na alikaa pale na ana maswali mazuri sana. Huyu angesilimu huyu.
Na kesho uje mapema.
Huyu ndio mtu wa kusilimu huyu.
Bana.
Sikiza habari.
Hata kama unaokota sadaka kanisani utasilimu tu. Inasema hivi, neno hili Masihi,
Aha. Si umeuliza Masihi maana yake. Angalia hapa usikie.
neno hili Masihi kwa Kiebrania
Hii ni neno la Kiebrania, neno Masihi.
maana yake
Unasikia vizuri? Maana yake hii Masihi ambayo unauliza
ni mti wa mafuta
ni mti wa mafuta, ndio anaitwa Masihi. Na ndio unaona wafalme walikuwa wanamwagiliwa mafuta, wanaitwa Masihi. Malizia.
au mwenye kuwekwa wakfu
Au mwenye kuwekwa wakfu.
kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Sikiza, mfalme kwa Kiebrania anaitwa Masihi.
au kuhani
Au kuhani anaitwa Masihi kwa Kiebrania.
au nabii.
Au nabii yoyote anaitwa Masihi kwa Kiebrania. Malizia.
Kwa Kiyunani
Sasa ukienda kwa lugha ya Kiyunani ni Kristo.
ni Kristo.
Hii ni lugha ya Kiyunani.
Katika Biblia bado 8.
Kwa hivyo hata Ruto ni Masihi.
Ndio. Ndio, hiyo sio hatujasema hiyo.
Si ni mfalme?
Katika Biblia bado. Some. Kitabu ni cha Ibrania.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ndio.
Sasa sitaki tuende mbali. Nataka tumalizane hii. Tumeambiwa yoyote aliyomwagiliwa mafuta ili awe mfalme anaitwa Masihi.
Masihi.
Asanti.
Ndio.
Kama kiongozi wa Kenya amemwagiliwa mafuta ndio awe mfalme wa Kenya, ataitwa Masihi.
Masihi.
Akienda kwa Ibrania ataitwa Masihi.
Masihi.
So Masihi ni title ambayo inabeba kiongozi yoyote aliyomwagiliwa mafuta au nabii yoyote anaitwa Masihi.
Ndio. Lazima, lakini tusome kwanza. Soma pale kwa Ibrania 8.
Gani hiyo tena?
Ibrania 8.
Nane ngapi?
Time imeisha.
2.
Nane ngapi?
Hiyo Ibrania utaleta kesho.
Nane ngapi?
Sasa tuendelee.
Haya, tutaendelea, sisi tumefunga, tunaenda msikitini.
Ikifika saa hii time imeisha.
Sikiza.
Tunaenda msikitini.
Sio
Ndio, lakini
Haya.
tulia, tulia.
tupate kama Yesu ako miongoni mwa wale waliotambulika, na hata
Ametambulika ni Masihi, nimesema ni Masihi, ni nabii.
katika Qur'ani imeandikwa ni yeye alifanya nini? Aliinuliwa, si ndio? Na katika hiyo Qur'ani kuna mahali Mohammed ametambulika kuwa Masihi na kuna mahali Mohammed imeandikwa aliinuliwa
Si ni nabii. Hivi hivi. Ngoja kaka, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kwa hiyo Masihi ndio inakusumbua.
kuliko kila mtu.
Kwani unataka turudie? Unajua Kiswahili. Tumesema Masihi ni nabii na Muhammad ni nani?
Ndio, sijakataa, lakini ni nabii.
Ni nabii, si nabii? So nabii yoyote ngoja.
Mmesema ni mitume,
Ngoja.
Hiyo story imeisha.
Ndio nataka
ameandikwa ni mitume.
Fanya hivi, maswali yako kuja naye kesho.
sijakata. Sikiza, sikiza.
Sisi tumefunga, tunaenda
Ametambulika kuwa ni mitume, ndio.
Sikiza, sikiza.
sisi hatukuli kama nyinyi 24 hours.
Ali, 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 goja, goja, goja. Goja, goja, goja. Aya, angalia, angalia.
Mlinialika.
Sasa si unaona unaweka aanze kuleta nini matusi. Sikiza, sikiza kaka, sikiza kaka. Unajua hata kama tumekualika, hata kama ni bishop, tulia.
Huyu
Mimi hata ni mshiriki tu.
Hata kama ni bishop, hao ndio tunataka bishop hawa ambao wamekula hiyo sadaka. Sikiza, hapa huwa tunaingia saa 10:30. Na nipata vizuri. Na ikifika saa 12:30 tunafunga. So hiyo masaa yote tunakaa hapa na nilikuona pale. So tukija kesho usikae nje, uje hapa.
uje mapema.
Na mimi sitachukua swali ya mtu mwingine, kesho nitadili na wewe. Hata Jatelo akija, mimi najua Jatelo ana kanisa yake pale. Sijui wapi amejenga kanisa yake. Unajua yuko hapa, amejenga kanisa yake. Shida yake inakuanga na mimi tunakuanga na vita moja. Kwa sababu mimi napiga vita sadaka. Hiyo ndio vita yangu na yeye. Na hayuko mbali, yuko hapa. Mimi najua shida yangu naambianga awache kunyang'anya watu sadaka. Sadaka na kununua magari makubwa makubwa. Unaona? Saa hii anatembea mguu, kesho yake utampata na Range Rover. Hiyo ndio vita yangu na Jatelo. So kesho wewe ni ahidi utakuja hapa, mimi nitakuja. Na Jatelo anajua. Tukisema inshallah Mungu akitujalia kesho tuko hapa.
Nitakuwa hapa na swali langu mtajibu kwamba Muhammad ni nabii ama mtume, na kama
Utakuwa hapa eh? Hakuna shida. We kuja kuanzia saa 10:30 tuanzie hapo. Muhammad ni nabii na ni mtume.
Na mtume zote ni
na yeye aliinuliwa kupita Isa ama Qurani inaongea kuhusu nini?
Ameinuliwa kupita manabii wengine kwa sababu ndio amiri wa manabii. Kama una habari nitakupatia kesho.
yeye ni kiongozi wa manabii.
Yeye ndio kiongozi wa manabii, njoo kesho nikupe hizo habari kesho
Sasa.
Kama ni kesho.
mapema na